Mtazamaji, viongozi wa kanisa la Marafiki wametoa wito kwa serikali kutafuta njia mbadala ya kusuluhisha mgogoro unaoshuhudiwa humu nchini kuhusu mswada wa fedha wa mwaka huu. Wakizungumza katika kongamano la pamoja la viongozi wa kanisa hilo katika eneo la Chavakali, kaunti ya Vihiga, wamemtaka Rais William Ruto kuandaa kikao na vijana hao ili kupata suluhu ya kudumu. Hali hii inajiri tu huku baadhi ya sehemu humu nchini zikishuhudia maandamano kushinikiza Rais William Ruto aweze kujiuzulu.
Vijana wengi ambao wameweza kupoteza maisha yao, twasema pole kwa wazazi, kwa jamii zao, lakini twasema kwamba serikali inaweza kujumuika, iweze kuchukua nafasi ili iweze kusupport hizo families, ione kwamba watajimudu namna gani wakati wa majonzi. Cha pili, kando na nashukuru Rais wa Kenya ambaye ameweza kusema ata withdraw hiyo mambo ya finance bill. However, withdraw kuna mambo kadha wa kadha. Tuomba kwamba achukue hatua ambazo zinazofaa kisheria ili hiyo finance bill iweze kufanya nini? Kurudishwa na iweze kuzimwa na bunge lenyewe.
We are here struggling, we have gone to school, we have the skills, we have the work. Please, please, Mr. President, in a very low voice, and tunakuomba tu utukumbuke kama vijana wa Kenya, hata ingawa finance bill umeirudisha nyuma, we want to be engaged in everything that is happening. We don't want injustices in Kenya. We want justice to be done to everybody who is in Kenya.
Ni ombi langu ya kwamba afuatilie haraka, manake pia akiendelea tena kususia italeta rabsha nyingi zaidi na tutakuwa na uharibifu mwingi zaidi kando na yale ambayo tulishuhudia siku ya juzi. Kwa hivyo Bwana Rais, tunakuomba tu, sisi kama vijana hatuna ubaya na wewe, kile ambacho tunataka tu utuite, utuhusishe, ili ya kwamba katika hizi decisions ambazo mnatengeneza hautaki zituumize sisi kama vijana, because we are now a generation that inakuja na pia serikali inatutegemea, tunategemeana sisi sote, manake tumesoma, tumeenda universities, tuko na skills za kutosha, lakini tusipohusishwa katika mambo na ujenzi wa taifa hili then
Wabunge wa nchi hii hawakuweza kuchukua msimamo kama an arm, independent arm ya legislature ili waweze ku oversight the executive. Wamechukua jukumu la kuweza kuwa part of the executive, nao linaacha wananchi bila representation. Sasa sijui tutaenda njia gani. Tuomba kwamba kama tuna njia yoyote tuone kwamba wabunge mnaporudi bunge muweze kuweka IEBC in place ili mumpe mwananchi wa Kenya jukumu la kuweza kukurecall kama umeenda kwa executive, ili tuchukue mbunge wetu ambaye atatuwakilisha kwa mambo ambayo yatahusu nchi hii na tuweze kupata amani. Zaidi ya yote tutaomba kwa ajili ya amani, na kama kanisa hatutaki kubaki nyuma kuona kwamba tutasimama tunyamaze, bali tunataka tuseme hata kanisani tuweze kutoa sauti yetu na ipate kusikika. Tuombee amani na tuomba kwamba President, sikiza wananchi ili uweze kuleta amani katika nchi hii, kwa maana nchi hii inakutegemea wewe kama baba wa nchi hii, kwa maana you are the unifying factor in this country.
Tunaomba ya kwamba serikali kupitia kwa president wetu aweze kuwa na mazungumzo ya kindani na vijana na makanisa. Katika kanisa letu la Marafiki tuko na kitengo haswa cha vijana ambapo tunawahimiza waweze kuwa wa kufuata sheria na kutembea katika utiifu kwa mamlaka. Hata hivyo, tunaomba pia mamlaka iweze kuangalia na kutilia maanani masuala ambayo yanasumbua vijana ili kuwe na amani katika nchi yetu.
Sisi ni Quakers na sisi tunataka amani. Tunahubiri amani. Rais, ongea na hivi vijana. Identify their leaders and talk to them. We don't want bloodshed. Naomba vijana wa respect our national institutions kama parliament. We should respect parliament. We should respect our churches. All national institutions must be guided.